Akifungua mafunzo ya mkakati wa uvuvi na kanuni ya maeneo ya hifadhi kwa wadau wa masuala ya uvuvi katika ukumbi wa mikutano wa wilaya ya Magharibi Mwera, mkuu wa wilaya ya Magharibi B ndugu Ayubu Mohamed Mahmud amesema kusimamia vizuri mikakati ya uvuvi kwa kutekeleza sheria za uvuvi na hifadhi za maeneo tengefu ndio msingi mkuu wa kuongeza kipato cha mvuvi na kuendeleza uvuvi nchini.
Nia ya kuwepo kwa mpango huu ni kuwasaidia maofisa, wananchi, hasa wavuvi ambao ni watumiaji wa rasilimali hizo, waweze kuutumia mpango huo katika kufanikisha kazi za usimamizi wa uvuvi na matumizi endelevu ya bahari ya Zanzibar.
Mratibu wa mradi wa Smartfish katika ukanda wa Afrika Mashariki ndugu Patrick Kimani akitoa maelezo juu ya mafunzo hayo amesema Smartfish ni mkombozi wa wavuvi katika uvuvi wenye tija na uhifadhi wa mazingira ya bahari.
Tumeweza kushiriki katika mambo mengi hapa Tanzania na Zanzibar haswa. Kwa muda uliopita tumeweza kufanya mafunzo ya biashara ya dagaa, mafunzo ya kuweka ubora wa dagaa, na hata kusaidia katika kutafuta masoko kwa wale wachemshaji.
Wakati huo huo, katika mkoa wa Kaskazini Unguja, wavuvi wametakiwa kubadilika kwa kuendeleza uvuvi wa kisasa ili kujikwamua na umasikini. Afisa uvuvi kutoka idara ya maendeleo ya uvuvi ndugu Salma Sururu ametoa wito huo alipokuwa akitoa mada kuhusu malengo na mikakati ya uvuvi kwa wadau wa uvuvi wa wilaya ya Kaskazini B katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo Kinduni.
Kama tunataka kutengeneza haya, vitatusogeza kiuchumi, jamii yetu itanufaika. Kwa hiyo kabla ya kufanya yale, unaangalia na eneo pia. Kuwajengea jamii za uvuvi uwezo wa kutatua migogoro yao wao wenyewe. Hii maana yake ni kwamba nyinyi ndio jamii, nyinyi ndio mnaovua huku, mnachukua matatizo mnaleta mjini, hamkatazi, lakini kwanza kabla ya kufika kule, natakiwa nyinyi wenyewe huku kwanza kama jamii muweze kutatua migogoro yenu kabla ya kuja kule.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo, ZBC.